Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Nimefurahi kuambiwa hapa mapungufu mengi yamemalizwa, lakini kuna maeneo hata Dar es Salaam kuna mapungufu. Kuna shule moja ya sekondari ya msingi Ubungo, Dar es Salaam, inaitwa Barango. Ina wanafunzi wengi tu. Shule hiyo wanafunzi wako Dar es Salaam Ubungo bado wanakaa chini. Madarasa mengine yamebomoka, madawati mengine yamevunjika, yamewachwa bure. Mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo, mkurugenzi wa Ubungo huko bado anakusanya kodi yupo, na mbunge wa Ubungo yupo, tena yuko hapa na ni profesa tena wa elimu. Simama profesa wakuone kwenye jimbo lako. Simama hapa wakuone kabisa. Na ni profesa wa elimu, anafundisha elimu. Mimi napenda kusema uwazi. Kaa bana, wamekuona. Lakini hiyo shule ya Ubungo Barango wanakaa chini. Ninamshukuru huyo mwandishi ameitoa kwenye mitandao. Viongozi wa kule wakaanza kusema ni masuala ya kisiasa. Hayo si masuala ya kisiasa, hayo ndiyo mimi napenda kuyajua. Ninazungumza nikiwa Kagera, lakini nikienda Dar es Salaam niyakuta hayo madarasa yamekamilika na wanafunzi hawakai chini. Nitaenda kuitembelea mimi hiyo shule. Kwa hiyo kama wananisikia wa Dar es Salaam, message sent and delivered. Haiwezekani ndugu zangu wana Kagera, uwe umechaguliwa na wananchi, unaitwa rais, na wewe ukawapa watu madaraka, ukawapa uwaziri, ukawapa ukuu wa mkoa, ukawapa ukurugenzi, na wanakusanya kodi na bajeti zipo, na wanazunguka kwenye maeneo hayo, unakuta wanafunzi wanakaa chini, wao wanazunguka. Hii ni dhambi kwangu kwamba nilikosea kuwachagua baadhi ya viongozi, na ndiyo maana nilipofika hapa nilizungukia madarasa na sikusubiri madarasa ya kuandaliwa, nikawa navamia madarasa, nikakuta madawati yapo, nikafurahi kweli, nikasema haleluya, hongereni sana ninyi. Lakini ile shule ya Kihongo wilaya ya Ubungo, maneno haya wakayasikia, na mawaziri mko hapa. Kwa hiyo nina uhakika kuna maeneo watu wanafanya kazi vizuri sana, lakini kuna maeneo mengine bado wamelalalala. Na ndiyo maana mkurugenzi wa Geita niliamua nimfukuze kazi. Yeye ananunua gari la milioni 400 huku wananchi wanachangishwa kwa ajili ya kununua madawati. Pesa zinatolewa na mgodi wa Geita, fedha kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya wananchi, yeye anakwenda kununulia magari.
Anakwenda kununulia mpaka mabasi ya kusafirisha wafanyakazi. Yuko Geita mjini, utakuwa unawasafirisha walimu kwenda kwenye shule ya msingi kwenda kufundisha. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wenzangu, tuzitumie vizuri fedha hizi za wananchi ili zilete impact. Hizi bilioni 6 zilizotolewa na serikali ya Uingereza na bilioni karibu 5 zilizotolewa na serikali ya Tanzania zisingetumika vizuri, leo tusingeona mfano huu. Nilipokuja hapa Kagera, walitaka hizi hela nizigawe, nikanunue ndizi, nikanunue mahindi, nikasema sitoi kitu. Najua nilionekana waovyo kwa baadhi ya wanasiasa. Huwezi ukawagawia watu wa Kagera wote chakula. Nilitaka niwaambie ukweli na ukweli unasaidia. Ni vyema uwe unpopular, lakini uwaeleze ukweli. Na ndiyo maana ndugu zangu, wito wangu wa pili, ninawapongeza kwa kufanya kazi. Ninawapongeza kwa kuzalisha tani nyingi za vyakula. Mwanza yote mnailisha ninyi kwa chakula za ndizi na kadhalika. Hongereni sana. Hongereni, hongereni sana. Tusiishie hapa, tuendelee kuzalisha mazao mengi. Mvua zinanyesha, korona hatuna. Korona ilimalizwa na Mungu akatusaidia, akasema nataka korona isiwepo Tanzania, ikafutwa moja kwa moja. Na ndiyo maana hapa hakuna mtu yoyote aliyovaa barakoa. Ni kwa sababu ya maombi na kumtanguliza Mungu katika mambo yetu. Tunamshukuru Mungu na tuendelee kumuomba. Wakati tukiendelea kumuomba Mungu na kumshukuru, tufanye kazi. Hizi mvua zinazonyesha tulime mazao. Kama ni maharage tulime, kama ni matikiti maji tulime, kama ni miwa lima, kama ni viazi lima. Kwa sababu sekta ya usafiri imeimarika, tutauza mazao yetu kwa bei tunayotaka sisi wenyewe. Meli ipo na nyingine nayo inakamilika hivi karibuni. Tutauza mazao yetu mpaka Kenya, Uganda, mpaka hata Ulaya kusafirisha. Na hii itakuwa ni fursa nyingine kwa Wanakagera na Watanzania katika kujenga uchumi wetu. Kagera sasa hivi kuna zao ambalo linapendwa sana, vanila.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.